Basi shukuru Mungu nimefika. Okay. Lazima tuangalie nyota yako.
Sawa mzee.
Unaitwa nani?
Haji.
Sikiliza,
Ndiyo mzee.
shida yako ni mali na pesa.
Eh.
Hapa nimekiona kitu kimoja tu,
Ndiyo.
unatakiwa umuondoe baba yako mzazi. Shida yako ni mali na pesa.
Eh.
Hapa nimekiona kitu kimoja tu,
Ndiyo.
unatakiwa umuondoe baba yako mzazi.
Eh?
Anatakiwa baba yako aondoke
Mzee, hakuna sharti lingine?
kwenye nyota yako, hakuna kitu kingine,
Ka. Ka ka ka.
kwa sababu unakuona hata mtoto hauna.
Ndiyo, mimi mtoto sina.
Mtoto hauna.
Eh, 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 eh.
Huyo baba ndo pesa zako,
Mzee, hakuna sharti lingine lolote?
hakuna kingine zaidi ya baba. At least ungekuwa na mtoto,
Ka.
ila baba ndo pesa yako, baba ndo mali zako. Naisikia na naielewa.
Kaka, naomba mafuta yangu.
Hapo. Kwema.
Kwema kaka, kwema.
Safi, wasalimie watoto.
Haya haya.
Salimie sana Patrick. Ah, kaka vipi?
Ah, mzee Haji. Vipi ndugu yangu bwana?
Safi kwema.
Aisee, mwanangu siku hizi yangu umeendelea bwana.
Bwana kawaida kaka.
Yaani tangu duka imejaa namna hii.
Naona upo.
Ah, bwana nipo ndugu yangu bwana. Sasa bwana sikiliza nakwambia au sio bwana?
Eh.
Bwana lazima mwanangu nani sigara mafango ila kesho bwana.
Baba nilikuwa napitia daftari la madeni baba.
Ah, baba ila kesho baba.
Eh?
Moja tu. Moja tu yani.
Haya babu bwana, haina shida.
Sawa.
Lakini kwema?
Bwana kama ndugu yangu.
Haina noma.
Ah, eh. Eh, bwana wewe vijana bwana, vijana nye.
Kawaida baba.
Ah, umeendelea.
Hmm? Kawaida baba.
Msee.
Eh, tupo babu.
Yangu wewe.
Kwema lakini. Tatuta. Karibu sana kaka. Ila mia yangu kaka.
Baba. Bwana shika basi nani bwana kibisha.
Mia yangu kaka. Mtaji bado mdogo.
Sasa baba tuonane baba kesho nitakupa.
Haina tabu.
Yaani usihofia.
Haina tabu.
Yaani hapa mimi ndo mzee Tatuta yani, au sio bwana? Ah, kesho ndugu yangu bwana.
Haina shida kaka.
Ah, tuwasiliana bwana.
Haya poa poa.
Ah.
Huku ndo home. Unaona mazingira yetu nyumbani.
Nimeyaona.
Ah, kwa hiyo usijali bwana. Kwa hiyo sasa napiga hesabu niwarekebishie kidogo kibanda chao nyumbani pale.
Eh. Mm.
Ah, ili wazee nao wafarijike bwana. Sio wazee wetu.
Ni kweli.
Sasa mama bwana taka farijikage sana bwana.
Mm.
Mama leo atafurahi. Ngoja nipaki gari hapa.
Eh.
Kwa sababu hapo kwa bi mkubwa hapo kuna vichochoro hapo hatutafika hapo.
Kwani hapapitiki?
Hapa pitiki hapo. Wala usijali.
Eh.
Bidi tuipaki hapa. Ndio maana nikasema lazima nirekebishe kidogo mazingira nyumbani yako vizuri.
Mm.
Lazima nirekebishe, haina shida.
Sawa.
Hapo.
Je, mwanangu. Mbona hujaja kwenye msiba wa babako?
Mama, taarifa mimi ilichelewa kunipata.
Ulichelewa kupata taarifa, watu hawajakwambia?
Nilichelewa kupata taarifa. Nakuja kupata taarifa huku wenyewe mshazika masiku ya 4.
Naona aibu hata kuangaliana na watu.
Mama, sasa mimi nimechelewa kupata taarifa, sikuambia tu watu hivyo.
Yaani hata ulipofika huwezi kusema kwamba nipeleke nikaone kaburi la baba. Basi leo kwa vile umekuja nikupeleke ukaone kaburi la babako.
Mama, sio lazima tukwenda hata leo mama, hata siku nyingine tutaenda. Tutakwenda siku yoyote, sio lazima hata leo. Siku bado zipo mama. Tuachane na hayo mambo mama. Tuangalie mambo mengine. Sawa? Mimi naomba tuachane na hayo mambo watu mama.
Lede. Wewe hujanibanyua. Wewe sitoki, sitoki wewe unibanyua. Sitoki. Nishasema sitoki. Toka. Rusha mpira niendelee.
Wewe toka zamu yako ingia wewe.
Endelea wewe sitoki. Wewe vipi? Usimishe hiyo. Shikamoo.
Marhaba, mmekuwa?
Eh, kakaji umependeza mjini huko.
Haina tabu. Baadaye basi mimi nataka nifike dukani mara moja.
Yaani. Aya kakaji.
Hii bwana Mtagana mwende shule.
Asante, asante kakaji.
Haya baadaye.
Aya, asante.
Asante.
Karibu.
Haya.
Ah, naomba mnizingie sijamalizia. Ah, nini tena hela mtaka kwa penduko change.
Unajua umenipa sifa nyingi sana za kazi zako huko mjini. Lakini mwisho wa siku nami nimevutiwa, kama inawezekana twende wote mjini, hata ukanitafutie mishe yoyote mifanye.
Lakini utaweza kuwaso babu, kwa sababu nyewe mmezoea kwenda mnarudi mjini.
Haji, mimi na miaka mingapi nimekaa hapa kijijini ndugu yangu?
Eh.
Utaniambia unipeleke mjini mimi nirudi huku shamba nije kufanya nini? Kufuata tofali, kuja kuwasaidia kina bibi mkubwa kwenda kulima mahindi. Mimi issue hizi nishazichoka Haji.
Swala la kwenda town hilo swala dogo sana. Umeona? Sema tu tufikirie namna gani ya kwenda kufanya kule town, lakini swala la kwenda hata kesho tunaweza tukaenda.
Mimi kazi yoyote brother ukinipa mimi naenda kufanya.
Poa, basi ngoja tuangalie kesho kama vipi. Tunaweza tukaenda town kesho au
Tunaenda wote Haji?
kikubwa ni wewe usiriazi wako.
Yaani hapo ndo ninapokukubali mwanangu. Mimi niko serious hata ukiniambia saa hizi.
Kikubwa ni tuendaje sasa hizi babu? Basi poa, haina shida. Hivi.
Mambo.
Naona wanachambua maharage.
Nachambua maharage.
Vipi?
Safi mambo.
Shwari.
Poa.
Mambo asemaje?
Salama.
Naona washazoea mwenyewe.
Nimezoea, si unajua tena ukipenda mboga unapenda na maharage.
Au sio? Hata mama amekusifia bwana, kwa sababu bwana mkwe wake anapiga kazi vizuri nini.
Mm, si kweli.
Sasa mimi ngoja nichanje kuni hapa mpaka mama akirudi akute mboga imeshaiva hapa tupige ugali.
Eh, eh.
Mambo mengine yaendelee.
Haya, na mimi ndo namalizia malizia hapa ili niingie geti.
Poa.
Haya.
Ngoja nichanje kuni hapa mara moja.
Haya.
Chale. Nilichokuitia hapa kama ulivyoniomba kwamba nikiondoka tuende wote mjini.
Ndio.
Kwa hiyo nenda kaage ndugu jamaa na marafiki huko mtaani, kisha tuende wote mjini.
Da? Asante kaka, sina la kusema. Mimi ngoja nikajiandae ili asubuhi mapema sana, yani nitakuwa nishaingia hapo.
Sawa.
Nahisi nitakuwa wa kwanza mimi kuamka hapa asubuhi asubuhi.
Safi bwana, ila uage ndugu jamaa na marafiki huko.
Eh.
Haina shida.
Hilo limeeleweka kaka, usijali.
Haya poa.
Yaani mimi asubuhi wa kwanza hapa.
Haya poa.
Basi sawa kaka, mimi ngoja niende. Oh, nikafuefue hata vipamba pamba vangu kidogo, si unajua?
Haina tabu bwana.
Poa mida.
Mwanangu,
Safi mama.
mbona unaonekana una mawazo mwanangu, vipi?
Nitakosaje kuwaza mama, kati siriziki na hali ya maisha yetu hapa kijijini. Hebu angalia mama, saizi ilitakiwa niwasaidie wazazi wangu, lakini mpaka sasa hamna chochote.
Lakini mwanangu, maisha si ndio ya kwetu, maisha magumu.
Mama sawa, lakini hebu angalia mwenzangu aje tuliosoma wote. Sasa hivi akija hapa kijijini anawasaidia wazazi wake pale, hata maisha yao yamebadilika, anakuja na usafiri. Saizi na mimi mama, ilitakiwa saizi niwasaidie wazazi wangu. Mimi siriziki na haya maisha mama.
Kwa hiyo sasa ndio nifanye.
Mimi nilikopo na wazo mama, ila naomba usimwambie baba. Nimefikiria mama, mimi nimewaza niende mjini.
Unaenda mjini? Mjini kufanya nini mwanangu?
Mama, hebu angalia jirani yetu Haji pale nilosoma naye. Baada ya kutoka mjini, maisha yake sasa hivi si umeona akija anakuja na usafiri, anatunza wazazi wao, hata maisha yao pale yamebadilika. Mimi naumia kuona mtu nimesoma naye yeye amebadilika, mimi niko hivi hivi.
Huko mjini si ndio ulimzuia dadako kwenda?
Mama, yule mtoto wa kike na angefikia kwa nani? Lakini mimi ninapo pa kufikia, rafiki yangu Haji nikimwambia hawezi kunikatalia kwa sababu toka tunakuwa michezo mimi na yeye. Niruhusu mamangu nende mjini.
Sawa.
Ila naomba mama usimwambie baba, baba unajua alivyo. Sasa hivi utasikia hakuna kwenda, hakuna kwenda kwa sababu anajua mimi ndio mtu wake wa karibu wa kumsaidia masuala yote ya shamba.
Sawa, ngoja mimi nichume vimboga basi.
Haya, mimi mwenyewe nipo hapa nataka niangalie angalie gepo nikamalizie tofali zangu kule bondeni.
Ah.
Karibu sana.
Asante sana.
Jisikie amani, jisikie huru. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo kama tulivyoongea kule kijijini, kikubwa kupambana. Huku tena zile za nyumbani kwamba kwenda kufuata tofali, sio kufanya nini. Zile huko hazipo zile.
Nimekuelewa ndugu yangu.
Au sio? Maana na tamaa hizi tunatakiwa kupunguza. Kikubwa unataka nini? Malengo yako nini? Ufanye kipi? Ukivijua hivyo basi vingine vyote kwanza utaviacha. Mambo yakiwa mazuri basi utaangalia mwenyewe.
Haina shida kaka, si unajua lengo langu.
Sawa. Haina taabu bwana. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Nashukuru kaka kwa msaada wako.
Haya, kwa haina shida. Maisha kupambana bwana, karibu sana. Karibu sana. Mzee, mzee. Baba. Baba, baba.
Karibu.
Ah, mzee upo? Nimekuja bwana kijana wako. Alo, karibu. Asante. Karibu sana. Sasa hizi mzee.
Safi tu.
Kwema?
Kwema, karibu.
Asante bwana. Natoka siku zile.
Ah, nashukuru Mungu.
Ndio. Mzee wangu bwana, mimi nimekuja. Nimekuja na jamaa yangu bwana, tumesoma wote huyu, tumetoka kijiji kimoja. Kwa hiyo nilienda nyumbani nikamkuta naye akaniomba kwa ridhaa yake aje afanye harakati za maisha. Kwa hiyo tumekuja, nimemleta na yeye mwenzangu umfanyie mambo kama kawaida.
Sawa. Karibu sana.
Asante.
Kwa ni vile vile.
Ni vile vile tu.
Basi sawa, naomba tupishe.
Haina shida bwana. Halo Chazi. Mzee wangu bwana, japo sio mzee lakini ndo mzee wangu bwana, fanya naye mambo.
Okay, sawa.
Ah, mimi niko nje hapa.
Eh, kata pale.
Ili utoke, ili utoke.
Na ngoma gani? Achana na mimi.
Apiga jipu hiyo upone.
Hey, mama we, ukae humu.
Kaona, ujisifie.
Ah, mzaji bwana mjuaje huyu? Kwa hiyo mjanja mjanja.
Wewe dogo, sisi
Wewe ujue shabiki lakini sio mchezaji.
mimi mwaka 70 nilipigwa marufuku nisifike Kilosa kwa ajili ya draft hii.
Ah. Fika kingi kule kwanza.
Haya. Unajua unajua.
Utakuwa ulibahatisha tu mzee wangu.
Hello? Ndio. Babangu? Mama,
Ndio mwanangu.
kama tulivyoongea jana.
Sawa.
Ila kuna kitu nimekikumbuka mama.
Kitu gani tena?
Unajua mama, kuna swala la msingi nilitaka kusahau.
Swala gani mwanangu?
Yaani nilitaka kuondoka bila kulizungumzia yeye. Hivi mama, unajua toka nimekuja kwenye msiba hapa nimeshangaa kitu kimoja. Juliet sijamuona mama.
Juliet mwanangu ana wiki ya 3 ametoroka.
Ametoroka?
Ana wiki ya 3 sasa.
Ameenda wapi sasa?
Yaani hapa kijijini inavyosemekana kwamba ameenda mjini.
Ameenda mjini mama? Mtoto hujui king'ang'anizi mama, lakini mimi nilimwambia akae asome. Hayo mama nayo umeyataka mwenyewe, ungesema mapema. Basi sawa mama, mimi ngoja niwahi mjini. Basi ikifika kama vipi nikiwa sina kazi, nitajaribu kumuulizia ulizia.
Sawa.
Ila msijisikie wapweke mama. Ngoja nikatafute nitawafuata. Sawa? Haya mama. Haya, mimi naenda. Msalimie Baraka akirudi shule.
Haya, safari njema.
Haya mama, na wewe pia mbaki salama. Odi.
Karibu.
Asante.
Oh.
Habari mtaalamu?
Safi vipi?
Safi, habari za hapa?
Karibu.
Asante shehe.
Karibu sana.
Asante, asante. Nimekuja juu ya yale mambo yetu ya kipindi kile.
Oh.
Sasa bwana mtaalamu, kama ulivyoniambia, lakini nilishindwa kufanya kama ulivyosema.
Nishajua tayari.
Sasa sijui unanisaidiaje mtaalamu?
Unajua siku zote kile unachoambiwa ni sahihi, ila ukiamua chako wewe sio sahihi.
Sawa kabisa.
Sasa kwa hiyo umekuja,
Nimekuja babu, naomba msaidie, nisaidie vyovyote iwezekanavyo.
nikusaidie kwa sababu umewahi, utasaidiwa,
Asante, nitashukuru.
ila ungechelewa siku 3 ungekuwa mdudu ajabu, sijui ungekuwaje.
Naomba nisaidie mtaalamu.
Haina shida, kwa sababu umewahi, utasaidiwa. Naomba uvae kofia. Okay. Je, masharti ya sasa unaweza ukamudu?
Nitayamudu, sitakosea tena kama mwanzo.
Unaweza kunisikiliza?
Nakusikiliza kwa makini mtaalamu.
Sikiliza, utapata kidonda, utapata kidonda.
Kidonda.
Na kidonda hiko hakitopaswa kutibiwa hata kidogo.
Ndio. Sawa, nitaweza mtaalamu.
Hakitopaswa hata hata kumeza kidonge kwa sababu ya kidonda.
kutibiwa kidogo, Nimekuelewa, nimekuelewa mtaalamu.
Umenielewa?
Mm.